Serikali tunaungana na familia kuwapa pole sana kwanza familia kwa msiba huu mzito wa ndugu yetu ambaye pia wote mnafahamu Mheshimiwa Ole Nasha alikuwa pia ni naibu waziri ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu akisaidiana na Mheshimiwa Mwambe kwenye majukumu ya sekta ya uwekezaji nchini. Lakini tunatoa pole sana sana pia kwa wapiga kura wake na wananchi kwenye jimbo lake kwa ujumla. Na sisi kama serikali tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya kifo chake. Mmemsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa pole kwa familia lakini na kwa wananchi kwa ujumla wake. Na kwa umoja wetu kama mnavyotuona, tuko tunaendelea kufanya maandalizi ya kumhifadhi. Sisi kama serikali, lakini tunashirikiana na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunashirikiana pia na familia na Chama cha Mapinduzi kuona tunaweka maandalizi ya kutosha na kumhifadhi mwenzetu kwa heshima ile inayotakiwa. Na kwenye kikao hiki cha awali ambacho tumekimaliza muda mfupi uliopita, tukiwa serikali, familia, bunge, lakini na Chama cha Mapinduzi, tumekubaliana mambo ya msingi yafuatayo kwa muda huu ambao ndo tumeanza sasa vikao vya pamoja. Jambo la kwanza, family imeomba ndugu yao azikwe siku ya Jumamosi na atazikwa kijijini kwake. Kwa hiyo hilo jambo ndani ya serikali tumelipokea na tumeanza na sisi kuzungumza ndani ya serikali. Tunaona kwamba halina shida, lakini bado tutakuwa na majadiliano pia na viongozi wetu. Ila familia imeomba hivyo na tayari serikali tumelipokea na wajumbe wote tuliokuwa tunashiriki kwenye kikao hiki tumekubaliana nao. Lakini jambo la pili tumekubaliana kwamba kesho, siku ya Alhamisi, tutafanya buriani ya kitaifa na viongozi wote ambao watapata fursa ya kumwaga. Shughuli hiyo itafanyika kesho kwenye viwanja vya Bunge. Tunaendelea na mawasiliano ya ndani na Mheshimiwa Spika, lakini vile vile na taasisi nyingine ikiwemo taasisi za dini kule ambako marehemu alikuwa anaabudu na kusali, lakini na viongozi wengine mbalimbali. Na kama ratiba yetu itakuwa imekwenda kama tulivyoizungumza kwenye kikao hiki cha asubuhi, tunafikiri kwamba shughuli hiyo itaanza mida ya saa 5 kwenye viwanja vya Bunge. Kwa hiyo tutamuaga hapo na tutamaliza shughuli zote za kumpa heshima kama kiongozi mwenzetu. Na baada ya hapo sasa tutaanza utaratibu wa ndani wa safari za kuelekea kwenye kuhifadhi mwili wa marehemu kule kijijini. Kwa hiyo tutakuwa na siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi ambazo tutazitumia kuhakikisha wale viongozi watakaoweza kushiriki mazishi hayo wanaweza kupata nafasi ya kuelekea huko, lakini na utaratibu wa kuondoa mwili kutoka hapa Dodoma kuelekea kwenye maziko kule kijijini kwake. Kwa hiyo hiki ni kikao chetu cha awali, lakini kilikuwa na mambo hayo makubwa. Kwanza hayo mawili, kukubaliana siku ya mazishi, lakini kukubaliana pia siku ambayo tutaitumia kumwaga marehemu kitaifa hapa kwenye jiji letu la Dodoma, makao makuu ya nchi, mahali ambapo msiba umetokea. Tutakutana tena saa 10 kuona kama tuna jambo jingine jipya ambalo linatakiwa kujadiliwa kwenye kikao na kufanyiwa makubaliano, lakini vile vile kama tutakuwa na jambo jingine na miongozo mingine ambayo tutakuwa tumeipata labda ndani ya serikali, bunge na familia kwa ujumla. Lakini kwa hatua hii ya mwanzo tumefikia hapo. Tuendelee kuwashukuru Watanzania na watu wote ambao wamekuwa wakishirikiana nasi kutoa pole kwa familia, lakini wizara husika na wananchi kwenye jimbo lake kwa msiba huu mzito ambao umetokea ghafla. Lakini wote tunaamini ni mapenzi ya Mungu. Tunamshukuru Mungu katika kila jambo lililotokea. Basi hatuna cha kufanya, maisha yetu yana mwisho na mwenzetu mwisho wake umefika. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.